Kumekucha hapa mjini Dodoma, wanasema jogoo limewika. JKT Tanzania wanapata bao la kwanza dakika 36, ni beki yule pale Michael Aidan anapiga mtungi yule pale Mwalimu Kashasha anakwenda moja kwa moja ndani na kimia kule, goalkeeper Metacha hakuwa na ile hakuwa anticipate yule mpira kwenda kucheza ukatumbukia kwa nyuma yake. Unazungumziaje bao hilo?
Asante sana Jesse John. Mwanzo nilisema kwamba Michael Aidan ni mchezaji ambaye ni mzoefu wa muda mrefu, fullback ya kulia. Baada ya kupata ule mpira, licha ya kwamba JKT hawaendi sana, hii ni mara yao ya 5 kuingia kwenye penalty box. Alichokifanya, alikuwa na twin one, alikuwa na maamuzi mawili ndani ya moja. Alichokifanya, amepiga high volley, ule mpira ukwenda kama drop kick. Makosa ya Metacha Mnata, kama alisogea mbele hivi, kama ilivyo kanuni ya ulinzi wa goli, alipanda hivi akijua ule mpira labda utakuwa unakuja kwa walinzi ama washambuliaji. Alichokifanya huyu jamaa akapiga mpira moja kwa moja far post, na mpira wa kwanza ni ya misi ya kwanza ya JKT Tanzania ilikuwa ni engo ile ile. Kwa hiyo anatokea kulia anapiga kushoto kwake far post. Goli moja zuri sana. Ame overstretch Metacha Mnata, lakini hakupata ule mpira, ukawa umegonga mtamba panya na kuingia kambani. Kwako Jesse John.
Goalkeeper ufanye nini mipira kama ile?
Pale alitakiwa kwanza, of course, mahesabu alitoka sana, alitakiwa autipu ule mpira, haukuwa ni mpira wa kufuata kwenda kukamata. Hiyo tunaita goal clearance, ule mpira uende nje ya mlingoti ama nje ya penalty box.
Kutipu kwa maana kama yule anacheza volleyball kwa vidole kwa juu hivi ama kupiga line tu kule, bado hajarudi kuja kukaa kati. Patrick Sibomana ule ameweka mpira kati, mwamuzi bado hajaamua. Wachezaji wa timu ya JKT wanamfuata na mzonga mwamuzi. Ilipigwa ile pale ile ikadunda pale rebound, goalkeeper alikuwa kucheza pale ukamponyoka mkononi pale. Wakati wa mchezaji mmoja alikuwa yuko chini hapa akiwa amefanyiwa madhambi, lakini line 1 yuko katikati ya mstari na line 2 kule yuko bado hajakuja katika eneo la kati hapa, lakini mwamuzi wa mchezo anawaambia vijana wa timu ya JKT, rudini nyuma, rudini golini, rudini golini. Mpira uko katikati ya uwanja, bao ni 1-1. Wanasawazisha hapa Yanga Afrika. Refa anasema njooni tuanze pambano. Mwalimu.
Asante sana Jesse John, kazi nzuri ya Haruna Niyonzima baada ya kuwa wamepressure kwa muda mrefu, nisema Yanga wamekuja kwa kasi nyingine. Alipiga spinning volley moja, semi volley spinning, ikaenda pale goalkeeper akaudaka kizembe kizembe, ball reception, ball receiving, hakuwa mkakamavu, ule mpira ukamponyoka ukamkuta mchezaji aliyotokea bench Patrick Sibomana, PS Mashine, akaukanyaga na kisigino akaushindilia, akapiga nyundo hivi, mpira ukaenda kambani. Walinzi wa JKT Tanzania hawakuwepo. Hii alichotaka kufanya JKT Tanzania ni janja janja tu ya kumshawishi mwamuzi ionekane kama mle mpira hujapigwa alichezewa foul, lakini kiuhalisia ni kwamba yule waligongana tu akaparaza, akatake advantage kuanguka ili ionekane amecheza foul, kuwa move ya Dar es Salaam.